Hii ni sehemu ya 5 ya simulizi hii ya kweli kabisa ya maisha iitwayo Kiburi cha Uzima, ikiwa ni simulizi likiwa ni tukio lililomtokea Mtanzania Kanyerere Dingo aliyejikuta katikati ya vita ya wenyewe kwa wenyewe nchini Rwanda mnamo mwaka 1994, vita ijulikanayo kama mauaji ya kimbari. Je, ni kipi ambacho kilimsibu zaidi? Kumbuka kuwa katika sehemu iliyopita inakuwa ni masaa chini ya 24 tangu Kanyerere Dingo aingie nchini Rwanda. Ndege iliyombeba rais wa Rwanda pamoja na wa Burundi inaripuka katika anga ya jiji la Kigali. Kabla ya utulivu wowote ule, inasambaa taarifa ya kwamba Wahutu wanawaua Watusi kwa kutumia mapanga, bunduki pamoja na chochote kile ambacho kinaweza kuondoa uhai. Je, ni kipi ambacho kiliendelea? Tuendelee kumsikiliza Kanyerere Dingo. Hapakuwa na dalili yoyote ya mzaha kutoka kwa watu wale ambao sasa niliweza kuwaona vyema baada ya kuizima kurunzi ile. Kuna waliokuwa katika magwanda magumu ya jeshi na kuna wale waliokuwa wamevaa kiraia, baadhi wakiwa na mitutu ya bunduki na wachache wakiwa na mapanga yaliyometameta katika upande wa makali. Hakuna ambaye hakumiliki silaha kutoka katika kundi lile la watu wasiopungua 7. Baba yake Bianca alikuwa analia kama mtoto mdogo. Bianca alikuwa ametumbua macho yake kama mtu aliyetokwa na mapepo kichwani, na sasa anajaribu kukumbuka ni kitu gani kimejiri. Mimi nilikuwa sijielewi kama nilikuwa sawa ama nilikuwa naelekea kuchanganyikiwa. Ilikuwa mara yangu ya kwanza kuambiwa weka mikono juu, na hapo hapo mtutu wa bunduki ukinitazama bila huruma yoyote. Kile kitendawili maarufu cha Pampalila, mlango wa chuma ukiufungua hauna huruma, kilipita kwa kasi katika kichwa changu, huku kikiacha jibu kuwa ni bunduki. Na hakika haikuonyesha huruma ya aina yoyote ile. Ilitii ilichoagizwa kufanya kwa wakati ule. Ikiruhusiwa kufyatua inafanya hivyo, na kama ni kusamehe pia inatii, sio king'ang'anizi. Hebu walete hao, naona wanatamani kuaga wapendwa wao. Mwanajeshi aliye katika magwanda aliamrisha alipoona baba yake Bianca yungali anapiga kelele kuwa si wasimue mkewe na shemeji yake. Sikumsikia tena akinitaja mimi katika ile orodha. Kitendo hicho kikanitia udhaifu na kujiona kuwa nitake nistake, nipo katika tundu la kifo na hakuna yeyote wa kunitetea. Baba mkwe alikuwa ameamua kunisahau kuanzia pale. Nilitamani kufyatuka pale nikimbie, lakini nilijua kuwa sitadumu sana kwa sababu sikuwa mwenyeji katika nchi ya Rwanda. Hata mtaa mmoja sikuwa nikiutambua. Ningeweza kukimbia sana, lakini mwisho nikaangukia katika mikono ya watu wengine, huenda wabaya zaidi ya hawa. Nilikuwa kuku mgeni aliyefungwa na kamba katika miguu miwili. Nitaenda wapi mimi? Mimi ni Mtanzania jamani, sijui lolote, nisameheni. Niliamua kujitetea nafsi yangu, nikaipaza sauti. Niliona wazi wazi kuwa wale watu walichoamua wanakitekeleza bila wasiwasi wala kusita. Kuliko kufa bila kujitetea, nikaona ni heri nifurukute kama wengine. Rais wa Tanzania anaitwa nani? Makamu wake anaitwa nani? Vipi kuhusu waziri mkuu wa nchi? Ni yapi makao makuu ya Tanzania? Wapi ulipo mji mkuu wa Tanzania? Yalikuwa maswali mfululizo kutoka kwa mmoja kati ya wale wanajeshi. Huyu alikuwa ameshikilia panga kali akinikazia macho yaliyojawa na shari. Ndugu msikilizaji na msomaji wa simulizi hii, mkojo wa moto kabisa ulipenya katika maungio yangu. Ndipo baini kuwa maswali yaliyokuwa yanaulizwa ni mepesi sana, lakini kinywa kikawa kinaleta uzembe katika suala la kunyanyuka na kujibu. Nilibaki kujiumauma huku nikijiuliza, hicho kigugumizi nimekitoa wapi mimi? Sikuwahi kuwa na kigugumizi maishani mwangu, lakini mbele ya sura zile pamoja na mitutu ya bunduki nilijiona napatwa na kilema cha ghafla.
Nikiwa bado napambana kupanga sentensi katika himaya ya kichwa changu, mara ghafla nikapatwa na mshtuko. Panga lilinyanyuliwa ghafla na kushushwa kwa fujo katika shavu langu. Nadhani haikuwa bahati mbaya. Alipanga kunipiga kwa kutumia ubapa wa panga. Liliniingia ipasavyo. Nikaanguka chini huku nikisikia sauti ya Bianca akipiga kelele za kuwasihi kuwa mimi ni Mtanzania. Hadi sasa hiyo alama katika shavu langu haijawahi kufutika. Kila ninapojitazama katika kioo najiuliza, ingekuwaje iwapo pigo lile lingeelekezwa kwangu angali panga lipo katika upande wa makali. Labda hakunuia kunidhuru bali kunitikisa. Nilipiga kelele za uchungu na hofu nikiwa pale chini. Mara bwana yule akanirukia na kunikanyaga shingoni na kiatu chake kigumu cha kijeshi. Amekanyaga kwa juhudi kama ambaye anajiandaa kuichinja shingo yangu na hataki utokee usumbufu aina yoyote ile. Rais wa Tanzania anaitwa nani? Jibu mbwa wewe! Alifoka. Alacha, alacha, alacha nimenye, alacha nimenye. Nilijibu kwa shida sana kwa sababu alikuwa amenikanyaga shingoni. Zile zilikuwa ni juhudi binafsi za kupigana na kifo. Maana nilitambua kuwa kimya changu kitamaanisha kuwa nitakuwa mfano wa kuchinjwa mbele ya wenzangu. Na capital city ni ipi? Akafoka tena. Dodoma, Dodoma. Nililalama. Sasa akalegeza kile kiatu baada ya kumpatia jibu lile. Akaniacha nikiwa na hema juu juu. Akainama na kunishika ukosi wa shati langu. Akanirusha kwa nguvu sana. Nikatua mikononi mwa waliokuwa na mapanga matupu. Mapanga yao yakanikwangua wakati wananidaka na kuniachia michubuko. Hifadhi huyu kwanza, aliamuru. Kama alivyokuwa amenikanyaga yule aliyewapa amri, na wao wakaendelea kunikanyagia chini. Nilikuwa najaribu kuweka sala mbali mbali niweze kuokoka kutoka katika janga lile, lakini nilihisi sala zile zinaishia katika miguu ya wababe wale walikuwa wanafoka pale nje. Baada ya kuachana na mimi, alirejea kwa mama yake Bianca na yule mdogo wake waliokuwa wakilia na kujitetea. Baada ya kuachana na mimi, alirejea kule kwa mama yake Bianca na yule mdogo wake. Wao walikuwa wakilia na kujitetea kikabila. Sikujua ni nini wanasema, lakini ni kama walikuwa wakiomba nafasi ya upendeleo, nafsi zao ziachwe hai. Yule bwana aliyekuwa amenikanyaga hapo awali alimsogelea kwa upole mdogo wake, mama yake Bianca, kana kwamba anataka kumsikiliza. Lakini alipofika mambo yakabadilika. Ile kurunzi ikiwa inawamulika vizuri kabisa, alifika na kushusha pigo moja la panga katika utosi wa yule kijana. Sikuamini nilichokishuhudia, lakini damu ilianza kuruka juu kana kwamba ni bomba limefunguliwa. Na hapo akaanza kurukaruka kama kuku aliyechinjwa, na bahati isiyokuwa na jina ikamtembelea, akatoroka na kuanza kujirusharusha pasi na kichwa cha kuongoza kiwiliwili. Mwache! Mwache! Wenye mapanga wakaimiza asimaliziwe haraka, aachwe atapetape. Nilichokishuhudia ni mama yake Bianca kulegea na kisha kupoteza fahamu. Angalia, usiache kuangalia, watakuua. Mmoja wa watu wale aliyekuwa na panga mkononi alinong'oneza sikioni. Kitendo cha sekunde chache sana, kisha akatoweka na kusimama sehemu nyingine. Hapakuwa na muda wa kujaribu ikiwa alionieleza ni kweli ama la. Nilibaki kutazama jinsi yule bwana alivyozidi kurukaruka, na mara akawafia lile kundi la waliokuwa na mapanga, na hapo wakaanza kumcharanga kwa fujo kana kwamba amefanya jaribio la kupambana nao. Walikatakata huku wanapiga kelele mpaka waliporidhika. Kisha ikafuata zamu ya mamake Bianca asiyekuwa na fahamu, na yeye wakamshushia mapigo kadhaa ya mapanga. Nikiendelea kuyatumbua macho yangu kuhakikisha kuwa siachi kutazama. Kahakikishe! Nilimsikia bwana aliyekuwa na mtoto wa bunduki akitoa agizo kwa vijana wengine waliokuwa wamenidhibiti. Akitoa agizo kwa vijana wengine ni kama walikuwa hawaaminiani linapokuja suala la kuua. Kijana mmoja akaruka upesi mpaka kufikia mwili wa mama Bianca. Akaugeuza ugeuza, kisha akaanza kuukatakata na mapanga. Bila shaka ile ndio ilikuwa maana ya kuhakikisha. Nilitambua wazi kuwa ni mimi ndiye ninayefuata. Nilimkumbuka mama yangu. Nikamtazama jinsi atakavyobaki katika subra ya muda mrefu kumsubiri mtoto wake.
na kamwe asirejee. Atakaa mwezi, miezi, atajaribu kutangaza katika gazeti la serikali, lakini hapata kuwa na majibu yoyote, na mwisho ataamua kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Hata akiwa katika kumshukuru atalia sana, akiugulia maumivu ya kumpoteza mtoto wake wa pekee. Wakati namfikiria mama, nikafikiria pia juu ya maumivu makali ambayo nitayapitia pindi watakapokuwa wakipambana kuitoa roho yangu kwa kunikata mapanga kisha kuniacha nigalegale chini huku akinicheka. Fikra zile zikanisisimua sana. Na huyu tunamfanya nini? Swali likaulizwa, nikatambua wazi walikuwa wakimaanisha mimi. Nikaanza kulia kama mtoto, nikiwasihi wasiniue, mimi ni Mtanzania. Umekuja Rwanda kufata nini? Na iko wapi pasipoti yako? Maswali mawili mazito, sikuwa na majibu sahihi. Niliingia Rwanda kinyemela, na kilichonileta nikakihesabu kwa mara ya kwanza kabisa kuwa kilikuwa ni kitu cha kipuuzi kupita yote duniani. Mapenzi. Mapenzi yangu kwa Bianca ambaye hata sikuwa nimemfahamu vizuri. Nilifuata janga na sasa nalifaidi peke yangu, hayupo ndugu hata mmoja wa kula naye. Mlete! Sauti ikafoka. Nikasindikizwa na teke kali katika mbavu zangu. Nikatua pale ulipokuwa umelala mwili wa mdogo wake mama Bianca. Nikagusana na damu ya moto kabisa ya mwanadamu ambaye nimeshuhudia kwa macho yangu dakika kadhaa za uhai wake, huku pia nikishuhudia dakika zake kadhaa za kupigania uhai wake, na sasa yu katika mauti. Baba wa taifa la Tanzania anaitwa nani? Taja majina yake matatu na mwaka aliozaliwa. Aliniuliza yule bwana aliyemkatakata mapanga yule kijana ambaye sikuwahi kulijua jina lake asilani. Julius Kambarage Nyerere, na alizaliwa mwaka 1922. Nilijibu kwa ufasaha huku nikiamini ile ilikuwa ni leseni yangu ya uzima, hivyo nikiikosa nimeangukia mauti. Kipande kile cha mtu kilichokuwa kikifurahia ushetani wake kilicheka. Kinywa kilikuwa na meno meusi sana na ulimi wake haukuwa kawaida. Anakula nyama za watu nini? Nilijiuliza na kujiona nipo mbele ya mnyama anayenitazama kama kitoweo na si mwanadamu anayenitazama kama kiumbe mwenzake. Ulifuata nini Rwanda? Swali likarudiwa. Sasa nikaamua kuwa mjinga na kujibu ukweli wa kilichonileta. Kama jibu hilo litaharibu leseni yangu ya uzima walioshikilia, basi sikuwa na cha kufanya. Ni heri kuwajibu, maana kwa kukaa kimya watanifyeka mapanga na kunisahau mara moja. Nikawaeleza kwamba nilifuata mwanamke, nikawaomba sana wanisamehe kwa sababu ulikuwa ni ujana. Walicheka kwa pamoja baada ya kutoa jibu lile. Kisha ikatolewa amri kuwa nitaongozana nao, wananipeleka ninapostahili. Kauli ile ilienda pamoja na kitendo cha mimi kufungwa pingu mikononi na minyororo miguuni. Ninapostahili? Ni wapi ninapostahili zaidi ya nchi ya Tanzania? Nilijiuliza huku nikijipa moyo kuwa huenda wananirudisha katika ubalozi wa Tanzania ambapo nitashtakiwa kwa kuingia kimagendo katika nchi ya watu. Wazo lile lilikuwa bora zaidi kwangu kulikoni kuishi na viumbe wale wasiokuwa na utu hata nukta. Ikawa ni mara yangu ya kwanza kufungwa pingu katika maisha yangu. Msafara ule uliendelea mbele huku akisoma nambari za nyumba, huku akihakikisha katika karatasi waliokuwa nayo. Baadhi wanazipita, na katika nyumba walizoamua kuingia yalikuwa ni mauaji ya kutisha yanayofuatia. Na yote hayo nililazimishwa kutazama. Nijikuta natapika, natokwa machozi, na yote ya karaha na kufedhesha, lakini wao walikuwa wanafurahia kama vile waliuona mwaka mpya wakiwa salama bin salmin. Hivyo hawakuwa na budi kusherehekea kwa juhudi zote. Kwa jinsi mambo yalivyokuwa yanaenda, ilimaanisha kabisa kuwa yote yaliyokuwa yanatokea haikuwa jambo la ghafla, ni mpango wa muda mrefu uliokuwa ukisubiri utekelezaji tu, na wakati ndio ulikuwa umewadia. Hakuna jambo lilokuwa limetokea bahati mbaya kama nilivyodhani awali. Huu ni wakati ambao niliukumbuka uso wa Matthew, jinsi ulivyokumbwa na huzuni baada ya kuzungumza jambo na askari wa boda ya kutoka Tanzania kuingia Rwanda. Laiti kama ningemdodosa kwa kina, angeweza kunieleza ni kipi ambacho alikuwa ameelezwa na askari yule. Yumkini tayari palikuwa na tetesi juu ya uasi ule, hivyo Matthew alionywa kuwa makini. Lakini Wakati haya yanatokea, mimi nilikuwa nawaza kuhusu Bianca pekee, nikitazama hofu ya Matthew kana kwamba ni ya kitoto sana. Sasa nipo katikati ya jambo ambalo siwezi kulirudisha nyuma. Nina kiu kikali, njaa inaanza kulisokota tumbo langu, mikono yangu na miguu imeunganishwa kwa pingu na minyororo, nikiwa natakiwa kufuatana na kundi lile na kushuhudia kile wanachokifanyia utekelezaji, mauaji ya kinyama. Baada ya mwendo mrefu, nikiwa nimechoka kila kiungo, hatimaye tulifika walipohitaji kunifikisha. Nikaingizwa katika chumba kilichokuwa na giza nene. Wakanisukumia mle ndani bila kusema neno lolote. Nilikuwa na njaa, lakini ningeweza vipi kuwaeleza wanyama wale juu ya tatizo lile? Kwa jinsi walivyokuwa wametoka kuzimwaga damu, ningewauliza swali lolote, majibu yangeweza kuwa kunikamata, kuichinja shingo yangu kidogo, na kisha kunilazimisha niweze kuinywa damu ile ikate kiu yangu. Nilianguka nikiwa na pingu zangu, nikatua juu ya mwili wa mwanadamu. Nikawahi kuomba samahani huku nikijigeuza na kutulia mahali ambapo palikuwa wazi. Chumba kilitawaliwa na uvundo mzito ulioleta ugumu katika kupumua. Nilitamani watu ama mtu aliyekuwa nami ndani ya kile chumba aanze kusema, nijue kama tumerundikwa Watanzania katika chumba kile, walau tupunguziane msongo wa mawazo juu ya nini hatima ya maisha yetu. Ama labda wenzangu waliingizwa mle ndani wakiwa tayari wanayo hatima ya maisha yetu, wangeweza kunidokeza. Bahati ilikuwa upande wangu, hakuna aliyesema nami. Niliogopa kuanza kuzungumza na watu nisiowaona na kujua ni wenyeji wa nchi gani. Nilikuwa naishi katika mashaka yasiokuwa na kifani. Licha ya kuwa katika zile pingu mikononi na miguuni, bado niliona thamani ya uhai, na hali niliyokuwa nayo ikanipa funzo juu ya umuhimu wa kuishi ukiwa huru. Nilikuwa taabani. Baada ya muda, nikiamini kuwa sitaweza kupitiwa na usingizi, nilianza kuelemewa na baadaye nikasinzia kabisa. Nikiwa navuta ndani na kutoa nje hewa ile ile nzito sana, nilikuja kushtuka chumba kile kikiwa kina mwanga wa kutosha. Nikiwa nimelala pale, nikajikuta nikitazamana na kitu kilichobeba mantiki yote ya jitu la kutisha. Nikataka kupekecha macho yangu, pingu zikanizuia. Nikabiringita kujiweka sawa niweze kuona vyema. Ile najigeuza, nikakutana na mijitu mingine ya kutisha zaidi. Hapo sasa yowe kubwa likanitoka. Heka heka zimechukua nafasi ghafla katika maisha ya Kanyerere Dingo. Hajui nini kingali mbele yake. Macho yake yanalazimishwa kutazama mauaji ya kutisha. Hakuna mtu hata mmoja anayemweleza nini hatima yake. Akiwa na pingu mikononi, minyororo miguuni, ametupwa mahali ambapo baada ya kuzinduka anajionea maajabu. Ni maajabu yepi aliyokutana nayo tena? Tafadhali kutana nasi tena katika mfululizo wa simulizi hii ya kweli kabisa ya maisha iitwayo Kiburi cha Uzima, kwa mfululizo sahihi kuanzia mwanzo mpaka mwisho katika mfumo wa sauti ama nakala za vitabu vya simulizi hii. Tafadhali wasiliana na 0655 72 73 25. Asante.